Na mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, matumaini kabisa umzima afya. Na siku ya leo tumeweza kuzungukia katika uwanja wa Papa Kalenga kuweza kuangalia ni kwa nini au ni tatizo gani michezo haionekani. Ni mazoezi tu ambayo wachezaji wanapitisha pitisha siku hizi, lakini competition sijui championnat, mambo hayo hakuna siku hizi. Sijui tatizo ni gani. Kazimia TV tumeweza kujitahidi kumtafuta kiongozi ambaye anahusika na soka na michezo hapa katika mji huu wa Kazimia. Bahati nzuri tumeweza kumkuta katika uwanja, atakwenda kutuambia tatizo ni gani zaidi sana. Jambo kiongozi,
Jambo sana ndugu journalist.
labda ongeza kujitambulisha tena kwenye TV yetu.
Okay, kwa majina anaitwa Mangala Elongo Kisafari Junadi.
Naam, wewe ni kama nani kwenye masala haya ya mpira?
Mimi ni kama vile kiongozi wa soka hapa Kazimia kwetu
Mpaka Talama nafikiri.
mpaka Talama.
Naam. Oh, tunaona tangu mechi zile za kirafiki Flambeau kutoka Baraka alifika mji kama ulikuwa umechangamka kidogo, na ukizingatia siku zinazidi kwenda na ni takriban wiki 2 kuelekea wiki ya tatu sasa, hakuna mechi yoyote ambayo inafanyika katika uwanja Papa Kalenga. Tatizo ni nini zaidi?
Okay, tatizo kubwa zaidi tuko katika rehabilitation au tunakarabati uwanja baada ya kupata msaada. Kwanza wa kwanza kuleta msaada hapa kidogo ni mzee Mapangua. Okay, hivi kama ulivyoona hapo mbele kidogo kuna matofali. Dans si peu de jours, sijui kesho au kesho kutwa wanaanza kuanza fondation ile tandia pale kuanzia kwa mzee Mwamba mpaka hapa ku tribune. Mzee anasema kwamba atajenga pale na deja mabriki chakuwa pale. Dans si peu de jours bataanza kufanya fondation ya kujenga pale. Vile vile baada ya siku si nyingi tutaingia mu programme ya kufyatua brique ya ile sima ya Monsieur Honorable TH. Ndio maana unaona michezo inasimama, lakini na matumaini ya kwamba baada ya rehabilitation itapitika hapa kutakuwa competition.
Yaani mpaka sehemu zote ziweze kumalizika ndo competition itafanyika sasa.
Hiyo ni kweli kwa kweli.
Na wakati Flambeau alitoka Baraka kufika hapa, na wakati anaondoka zilikuwepo tetesi kuwa Masanze naye atakuja naye aweze kucheza angalau hata mechi 4. Swala lile lilikuwa la kweli au ulikuwa ni uvumi tu ambao ni wa uongo?
Bon, kuhusu hilo la Masanze kwa kweli mie kama vile kiongozi wa mpira hapa Kazimia
Ndio.
sikuwahi kupata hata barua moja ya Masanze asitafika hapa, lakini tetezi zilikuwa hivyo, asema Masanze naye itakuya itadelivrer presque 4 à 5 match, mais sikupata barua ya Masanze asitakuya.
Na zaidi ya hilo zilikuwepo tetesi zingine kuwa kuna mtu ambaye anapendelea kuweza kuchezesha competition. Na sijui ile swala lilifikia wapi, na wachezaji nao walikuwa wameshakuwa kwenye ule motisha kuwa competition itakwenda kuchezewa tu. Hilo swala liliendaje?
Okay, hilo swali ilikuwa kweli. Kulikuwa ndugu yetu mmoja ambaye alikuwa alishajitolea kutoa sijui dola 1000
Ndio.
watu waingie kwenye mashindano ya competition, lakini sasa matimu au vile kama vile viongozi wa matimu walijikuta sio pesa ni kidogo kwa kuchezea competition, kwa sababu gharama ziko zinakuwa nyingi sana.
Nyingi sana.
Hiyo ndio sababu
Sasa kuna uhakika baada ya ujenzi kukamilika kuna mdhamini yeyote ambaye ataenda kuchezesha competition zaidi ya dala hiyo 1000?
kwa kweli. Kuna mwenye aishajitokeza, Mungu akisaidia tunamaliza ile eneo zenye zinakosa kujengewa. Tukimaliza kujenga kuko zaidi ya dola 2000 ya kuchezesha competition. Hiyo hakika ninao mimi, sababu hiyo mtu ashakafika kwangu, ashakaongea naye.
Na watu wategemee, kwa sababu ukizingatia vizuri hii activité sportive hususan mambo ya mpira huu, mji huo unachangamka sana, kwa sababu watu wanapenda kuja kuangalia mpira sana, na mpaka kwenye ujenzi utamalizika inaweza ikachukua wiki ngapi ili mradi watu waanze kuburudika tena na mpira?
Sawa, nina matumaini ya kwamba Mnamo mwisho wa mwezi huu lazima kutakuwa sura ingine ya kuréhabiliter uwanja, kutakuwa sura ingine tu.
Na watu wategemee huenda mwezi wa 9 compétition inaweza ikaanza.
Hiyo sio cha kufikiria, hiyo ndio mambo ya kweli.
Mwezi wa 9 compétition.
Nyuma sana, ikifika ikikuwa nyuma sana inaweza kuanza le 15 au le 20 ya mwezi wa 9 unaweza kukua kwenye compétition.
Sasa unaambia nini watazamaji wapendelevu wa mpira, wapendelevu wa soka?
Okay. Mie kama vile kiongozi wa soka tena mpendelevu wa soka zaidi, naambia watu wa Kazimia watie roho pamoja na tushikamane, tuwe pamoja, mkono kwa mkono. Umoja ndio nguvu, utengano ni udhaifu. Sababu hivi tuko obligé kupata mchanga kwa kumsaidia mzee Mapangwa kwa ujenzi wake kama alivyoomba msaada kwetu sie watu wa mchezo wa mpira. Hapa hivi mchanga inaisha na iko obligé kazi ianze kesho au kesho kutwa ya kujenga, kufanya fondation inalomba mchanga. Kwa hiyo changu mie ni kwamba tushikamane.
Yeye ametoa simenti, nyie mtoe
Sie msaada wetu kwake ni mchanga point. Sisi tumsaidie mchanga, vingine vyote
unahusika na yeye.
Ndio.
Sasa tunakushukuru sana kiongozi.
Okay, merci sana, tuko pamoja.
Na mpenzi mtazamaji wa Kazimia TV, nafikiri umeweza kumsikia kiongozi namna gani ameweza kuzungumza, lakini comment yako itakuwa ni muhimu sana. Ni kitu gani ambacho unaweza ukapendelea zaidi kwao viongozi wanaohusika na soka waweze kukifanya ili mradi soka iweze kuwa nzuri zaidi sana. Kazimia mpaka Talama. Comment yako ni muhimu sana hapo. Baada ya comment yako tutamtafuta ili mradi aweze kujibu mengi zaidi kutokana na kile ambacho mtakuwa mnakipendelea zaidi sana hapo. Ulikuwa nami muda wote Miraji Nurdi, na upande wa pili alikuwa ni 4BA. Nakukumbusha tu usisahau kusubscribe YouTube channel yetu pamoja na kushare kwa wengine linki ambayo inazidi kusambaa. Thank you for your time. Ciao.